Kasri la starehe la Marhubi ndani ya visiwa vya Zanzibar. Hapa imewekwa historia ya kipekee katika karne ya 18. Ni kati ya mwaka 1880 hadi 1882. Mfalme wa tatu wa Zanzibar, Said Barghash bin Said bin Sultan, alijenga kasri hili la starehe la Marhubi. Ni nje kidogo ya mji katika kisiwa cha Unguja ndipo kasri hili linapatikana, sawa na kilomita 4 kutoka mji mkongwe.
I'm Rashid Khatib Kombo, afisa elimu kutoka idara ya makumbusho na mambo ya kale Zanzibar. Marhubi ni jina ambalo lilitoka kutoka katika kabila maarufu lilojulikana kama Almarhubi Tribes. Eneo hili limeendelea kuitwa Marhubi kutokana na makubaliano yaliyokuwepo baina ya kabila lile la Marhubi ambalo lilikuwa linamiliki eneo hili na mfalme ambaye alikuja kujenga kasri katika eneo hili. Na maana moja makubaliano ya kulitumia eneo hili ni kuhakikisha kwamba jina lile lile la kabila la Almarhubi linaendelea kutumika katika eneo hili. Na ndiyo maana leo hii mtaa huu unajulikana kwa jina la Marhubi kutoka kwa lile kabila la Almarhubi Tribes. Kwa sasa limebakia kuwa kama ni gofu, lakini licha ya kwamba ni gofu, kuna historia kubwa na kuna mengi ya kujifunza katika eneo hili. Na eneo hili lilijengwa na mfalme wa tatu wa Zanzibar ambaye anajulikana kwa jina la Sayyid Barghash bin Said bin Sultan. Eneo hili alijenga kasri mnamo miaka ya 1880 mpaka 1883, na eneo hili lilijengwa kwa ajili ya kuishi wale secondary wives, tunaita masuria wa Sultan, kwa sababu mfalme huyu wa tatu alikuwa na masuria takriban 100 na masuria hawa walipata kuishi katika eneo hili. Ina maana mfalme huyu makazi yake rasmi yalikuwa kule Mji Mkongwe Zanzibar.
Naam, ukifika kasri la Marhubi ambalo hivi sasa ni gofu, unakaribishwa na miti mikubwa ya miembe iliyopandwa hapa enzi hizo za Mfalme Said Barghash. Miembe hii iliingizwa visiwani Zanzibar kutoka nchini India na kupandwa kwa kupandikizwa miti ya miembe miwili tofauti. Miti ya miembe ilikuwa ni sehemu ya bustani iliyoizunguka kasri na kulifanya liwe la kipekee na kuvutia.
Miembe hii ilikuwa imported ama iliingizwa Zanzibar kutoka maeneo ya India. Na jinsi ilivyopandwa miembe hii, ilipandwa katika hali ambayo katika mwembe mmoja unaweza kukuta kuna mazao ya aina mbili tofauti. Unaweza kukuta kwenye mwembe huu upande mmoja umezaa dodo, upande mmoja umezaa embe nyingine ambazo sio dodo. Na maana ilifanyika ile kuipandishia. Na maana teknolojia hii kwa Zanzibar ilianza tangu kipindi cha miaka ya 1800, na hapa kwa miembe iliyokuwepo itakuwa ni ushahidi wa hilo ambalo tunalizungumza. Na maana ukija kipindi ambacho embe zimezaa, ndani ya mwembe mmoja unaweza kukuta kuna embe za aina tofauti.
Kasri lilijengwa kwa lengo la kuishi masuria au wake wadogo wa sultani. Hili ndiyo kasri la kuburudika yeye na wake zake. Kasri la starehe la Marhubi lilikuwa la ghorofa moja likizungukwa na sebule ya mbao iliyoshikiliwa na nguzo madhubuti ambazo hadi sasa zinaonekana ukifika katika magofu yaliyosalia. Sayyid Barghash alijulikana kwa matumizi ya teknolojia na ubunifu wa majengo kutokana na maendeleo ya wakati huo. Katika sebule ambao ghorofani kwenye kasri la starehe la Marhubi, Sultan alipenda kukaa hapo akifurahia mandhari ya bustani iliyopendezeshwa na maua ya aina mbalimbali, ndege wa kuvutia pamoja na mabwawa ya kuogelea yaliyojengwa ndani ya kasri hilo kwenye bustani.
Kulikuwa kuna ghorofa moja Na ghorofa yenyewe ilikuwa ni ghorofa ya mbao, sababu na saizi utaona kuna hizi column kama unazoziona. Hizo column ndizo ambazo zilikuwa zimezuia ile ghorofa, sababu ilikuwa ni ya mbao. Wakati wa ule moto ile ghorofa yote iliungua, na ndo kuna hizi column tu zimeendelea kubakia hadi leo hii kama ni ishara ya ile ghorofa ambayo ilikuwepo. Na kwa muonekano tu ni kwamba wakati sultani alikuwa akija hapa maeneo ya Marhubi, kwa vile lengo lake kubwa ilikuwa ni kuja kuburudika, kilichotokezea ni kwamba alikuwa anakaa pale juu ya balcony ile ambao, na ana katika haya ma swimming pool ambayo tunayaona kwa kawaida, kulikuwa kuna maua mbalimbali tunaita lili, yalikuwa anaifanya hili eneo livutie. Vile vile kulikuwa kuna ndege mbalimbali katika eneo hili, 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 kasri kuwa ya kuvutia kwa sababu kulikuwa kuna nyimbo mbalimbali za wale ndege. Nikisema nyimbo namaanisha zile sauti za ndege. Ndege huyu kalia hivi, ndege yule kalia vingine, na maana ilikuwa inaipamba eneo hili kwa sauti nzuri kabisa na maua ambayo yalikuwa yamepamba. Na ndani ya hiyo swimming pool kulikuwa kuna hizo water lily ambazo zilikuwa zinaifanya hii kasri kuwa yenye kuvutia. Wakati huo sultani anatembelea, alikuwa anakaa kule juu, na akishakaa kule juu katika swimming pool kuna wasichana wa aina mbalimbali ambao walikuwa wanaogelea. Ina maana alichokuwa anakifanya yeye ni kuchagua mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanaogelea pale, na akishamchagua huyo mmoja tena kwa siku hiyo ndio ilikuwa anafanya naye huduma zile ambazo zilizomleta yeye katika maeneo haya. Na kwa historia tu inasemekana kwamba kama ikitokezea kuna binti kapata ujauzito, kilichotokezea ni kwamba yule binti alikuwa anaondoshwa katika hili kasri. Kwa sababu gani alikuwa anaondoshwa katika hili kasri? Kwa sababu utawala wa Zanzibar ulivyokuwa, hata kuanzia mfalme wa kwanza Sayyid Barghash, Sayyid Said bin Sultan, hata kama mtoto kazaliwa na masuria alikuwa ana hadhi na haki sawa kama mtoto yoyote yule. Ina maana mtoto huyo ana uwezo wa kurithi ule ufalme. Na hata tukimwangalia Barghash mwenyewe kazaliwa kutoka kwa suria. Hata tukiangalia watoto wengi wa mfalme wa kwanza Barghash, tukiangalia Princess Salme, wote hao walizaliwa kutoka kwa masuria. Ina maana na hawa wanawake ambao walikuwa wanapata ujauzito walikuwa wanaondoshwa katika mazingira haya ya kasri kwa kuhofia kwamba yule mtoto ambaye atazaliwa atakuwa na haki na wajibu wa kurithi ule ufalme. Ndio maana wale waliopata ujauzito waliamuliwa kabisa kuondoshwa katika maeneo haya. Na hao walikuwa wanaishia katika mazingira ya kawaida tu huko mitaani. Na maana hata kama wakijifungua wamejifungua huko mitaani. Watu wengine huwa wana swali la uchokozi kidogo, wanauliza ina maana kuna watoto wengi wa Barghash wako mitaani kutokana na hali kama hiyo, kwa sababu wale mabinti ambao walikuwa wanapata ujauzito walikuwa wanaondoshwa katika kasri na hawakufuatiliwa tena. Vipi kajifungua, watoto wanaishi wapi, wanaendeleaje? Hayo yote yalikuwa ni majukumu yao wenyewe.
Hayo ndiyo yalikuwa mambo ya sultani. Ndani ya kasri la Marhubi kulikuwa na vyoo vitano ambavyo vilitumiwa na Sultan Barghash. Choo kimoja kilitumiwa kwa siku moja. Sababu nini hasa? Sababu ni namna ya usafi wake, na kwamba vyoo hivyo vilijengwa kwenye kila chumba. Ndiyo kasri lililokuwa la kwanza Zanzibar kujengwa vyumba vyenye choo ndani. Yalikuwa maajabu kwa wakati huo, hakukuwa na nyumba yenye choo ndani.
Kulikuwa kuna vyoo tofauti, kulikuwa kuna vyoo vitano ambapo sultani ilikuwa akitembelea. Kama leo katumia choo hichi, akija siku ya pili anatumia chengine, akija siku nyingine anatumia chengine. Kama kaja siku tano, siku tano zote katumia vyoo tofauti. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Kwa sababu system ya kusafisha vile vyoo hapa ilikuwa ni natural. Kwa kawaida ilikuwa inategemea ile high tides. Maji yakijaa kule baharini yalikuwa yanaingia mpaka kwenye zile chemba, mpaka kwenye vile vyoo vina flash. Hiyo ndo system ambayo ilikuwa inatumika.
Sultan Barghash alisifika kwa kutumia teknolojia iliyoingia duniani kwa wakati huo, ikiwemo huo ubunifu wa kutumia maji kupwa na kujaa kwa ajili ya kusafisha vyoo. Kasri la Marhubi limejengwa pembezoni mwa bahari, Inaweza ikawa ni moja ya sababu ni kutumia maji ya bahari kwenye usafi wa vyoo. Hakuishia hapo. Katika ujenzi wa kasri hilo, kwa kuwa ni la starehe, alihitaji maji ya kutosha. Kwa mara ya kwanza alijenga miundombinu iliyoleta maji kwenye kasri kutoka kwenye chanzo cha maji umbali wa kilomita 5. Kwa wakati huo hakukuwa na nyumba yenye kuingiza maji ndani, ni visima tu.
Chanzo cha maji katika eneo hili kulikuwa kuna aqueduct. Tunasema ni aqueduct ni kama mchirizi wa maji ambao ulikuwa unatoka maeneo ya Mwanyanya. Unatoka maeneo ya Mwanyanya moja kwa moja inakuja zake mpaka inaingia katika mabwawa na mahodhi mbalimbali ambayo yalikuwa yapo katika hili eneo letu la Marhubi. Na maji hayo kwa kawaida yalikuwa yanatoka masafa marefu na yalikuwa yako wazi. Hata ilitokezea wakati yakaja yakasababisha maradhi ya mlipuko ya kipindupindu, kwa sababu jinsi alivyokuwa yanakaa, jinsi alivyokuwa yanasafiri, ilifika wakati ikawa si salama tena, sababu maji yalikuwa yanatoka masafa marefu na kufika hapa huko njiani kuna mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatokezea. Aqueduct hiyo sehemu yake bado ipo hadi leo hii, lakini vile vile katika eneo hili kulikuwa kuna ile tunasema kama ni bath ambayo ni Turkish style ambayo ilikuwa inatoa huduma mbalimbali. Kulikuwa kuna sehemu ambayo kulikuwa kunapatikana swimming pool ya maji ya moto, na vile vile kulikuwa kuna sehemu ambayo inapatikana swimming pool ya maji ya baridi. Katika hii swimming pool ya maji ya moto tutaweza kwenda kuona stima ambayo ilikuwa ndiyo chanzo cha yale maji kupata umoto wake, kwa sababu kuna sehemu kuna kama tundu hivi ilikuwa tunaweza kuweka zile kuni na zile kuni zinachoma moto, zikichoma moto yale maji ambayo yapo katika swimming pool yalikuwa yanapata ile hali ya umoto moto. Ina maana mtu anaweza kuamua kuoga aidha kwenye maji ya moto au kwenye maji ya baridi kulingana na haja yake kwa wakati ule. Lakini vile vile katika eneo letu hili la Marhubi kuna mambo mbalimbali ambayo tunaweza kuona kama zile master room, sababu ndani ya kipindi hicho tulichokuwa kilichojengwa hili jengo tayari kulikuwa kuna system ya kujenga master room. Tunaweza kwenda na tukaona jinsi gani master room zilikuwa. Tutakuta kuna chumba, tukiachia chumba kwenye hiyo master room kuna swimming pool, tukiachia swimming pool kuna toilet. Hivyo ni vyumba ambavyo vilijengwa katika kasri hili la Marhubi.
Starehe zilikuwa hapa bwana. Mbali na Sultan Barghash kujenga vyumba vyenye choo ndani, lakini kila chumba kilikuwa na bwawa la kuogelea ama swimming pool. Lengo la kasri ni starehe na masuria ambao walikuwa ni miongoni mwa wakazi wa Zanzibar kwa wakati huo. Walitafutwa mabinti warembo kwa ajili ya kuburudika na Sultan. Historia inasema si chini ya masuria 100 kwa wakati mmoja waliishi ndani ya kasri.
Kwa kawaida masuria hawa ilikuwa ni miongoni mwa wakazi wa hapa Zanzibar, kwa sababu walikuwa wanachaguliwa miongoni mwa mabinti wazuri ambao wapo ndani ya maeneo, halafu walikuwa wanakuja katika maeneo haya. Na maana alikuwa akija hapa tena suria anaangalia yupi ambaye ana mvuto zaidi kwa siku ile, ndiye ambaye alikuwa anamchagua kwa ajili ya kuendelea na shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika katika maeneo haya.
Mbali na starehe zote hizo, kula vizuri, kulala pazuri, kuogelea kwa maji moto na baridi, mabwawa ya kuogelea hadi vyumbani na bustanini, vyumba vyenye vyoo ndani vilivyosafishwa na maji ya bahari, bustani ya embe tamu zilizoingizwa nchini kutoka ng'ambo, maua mazuri na ndege wa sauti za kuvutia. Moto usiojulikana chanzo chake ukaliteketeza kasri la starehe la Marhubi mnamo mwaka 1899. Sultan Barghash alitawala Zanzibar kati ya mwaka 1870 hadi 1888. Wakati moto huo unatokea, tayari alikwisha fariki dunia.
Sababu ya eneo hili kuwa gofu hii leo, liliungua moto kwenye miaka 1889. Lakini tangu kipindi hicho eneo hili liliachwa bila ya kufanyiwa matengenezo ya aina yoyote. Na hali ilivyokuwa ni kwamba jengo ama eneo ambalo sultani mmoja alikuwa yeye anafanyia kazi, sultani mwingine atakapokuja alikuwa yeye si mwenye kuliendeleza lile ambalo mwenziwe alilifanyia kazi. Na ndio maana tangu kipindi hicho eneo hili liliendelea kuachwa na likaendelea kuwa na hali mbaya hadi leo hii hivi tunavyoliona kwa wakati huu. Lakini bado eneo linaendelea kuwepo kwa sababu lipo chini ya usimamizi na uangalizi wa Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale Zanzibar, yenye jukumu ya kuyatunza, kuyaenzi maeneo ya kihistoria pamoja na mambo ya kale mbalimbali ambayo yapo ndani ya mji huu wa Zanzibar pamoja na maeneo ambayo yapo nje ya mji wa Zanzibar. Kwa sababu Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale inasimamia maeneo ambayo yapo nje ya Zanzibar kama kule Pemba, na ambayo yapo ndani ya mji wa Zanzibar kama hapa mjini, pamoja na maeneo ambayo yapo nje ya mji wa Zanzibar, maeneo ya shamba, maeneo mbalimbali.
Sultan Barghash alijifunza wapi mambo yote haya, hasa teknolojia? Alitoa wapi hasa? Na kwa nini akawa mfalme wa tatu wa Zanzibar na kuitawala Zanzibar?
Barghash aliishi India kwa miaka takriban 6 kabla ya kurudi Zanzibar na kuja kuwa mfalme wa Zanzibar. Lakini wakati yupo kule India aliona vitu mbalimbali ambavyo vilimvutia, na baadhi yao alipokuja Zanzibar alivitekeleza, na ndivyo ambavyo vilimpelekea yeye kufungua ile akili yake na kuweza kufanya mambo makubwa sana. Sababu tunaona kwa kipindi hicho kuna mambo mengi sana ambayo aliyafanya. Mfano tukiangalia hata hiyo Falaj Aqueduct ambayo ni takriban kilomita 5 imetoa maji kutoka kule maeneo ya Mwanyanya kwenye chemchem za maji mpaka kufika huku. Ni teknolojia ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Hata hizo teknolojia za hizo swimming pool ambazo tumeziona za maji moto, maji baridi, kwa nyakati hizo ilikuwa ni teknolojia kubwa sana, tofauti na nyakati ambazo tupo nazo leo hii.
Ama kweli kutembea kwingi ni kuona mengi na ni kujifunza pia, kama alivyojifunza Sultan Barghash katika mataifa mengine aliyoishi na kuleta teknolojia mpya ya ujenzi visiwani Zanzibar kwa wakati huo. Basi nawe usisite kufanya utalii wa mambo ya kale, kuijua historia ya nchi, kwani elimu haina mwisho.